Na Bwana ashushe baraka juu ya neno lake.
Amen.
Kuvenye tuliweza kutembea pamoja nao, tuko nazungumuza ujumbe ambao unasema kutafuta kwa moyo wote. Lakini kabla hatuyaanja au hatuyaingia ndani ya somo letu, basi ni kumkumbuka tu mtumishi wa Mungu Auguste ambaye ameenda mwingine state kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Tunaamini Mungu atatenda pamoja na yeye.
Amen.
Ule Mungu mwenyewe anaenda na wasafiri kwenda na kurudi, amtangulie mbele na nyuma. Atakaporudi katika wingi wa salama yake, tutalisali tena jina lake.
Amen.
Na abarikiwe mara tena mwenye alienda na mtumishi Jacques kule Iowa na kuweza kuwarudisha tena kwa usalama wake. Ule Mungu abarikiwe mara tena.
Amen.
Basi tunasikia mahali pale ambapo tunatoka kusoma kwa njia kwenye shairi lake la 11, ni maneno ya faraja ya Mungu wetu, ni maneno ya uheri, ikiwa hivi asema Bwana kutoka ndani ya kinywa cha Mungu wetu, na yeye akaweza kusema hivi ndani ya kinywa cha mtumishi wake Nabii Yeremia, shairi la 11: Maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Ile ni sauti ya Mungu. Anasema ninajua yale mawazo ninayowaza kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili yenu, ni mawazo ya salama, ni mawazo ya mzuri, ni mawazo yenye siuwazilie tena kufanya mabaya juu yenu, na mawazo ninayowaza ni kwa ajili ya kuwapa mwe tumaini yenu ya siku za mwisho.
Amen. Amen.
Ni kusema bien-aimé, kama tunaishi leo, kama tunatembea leo, tunaweza fanya lolote leo tunaweza kufanya, lakini jua ni kwa wakati gani uko natembea. Mwakati ambao unaishi ndani, frère, sœur, ni wakati ya tumaini yenye Mungu aliweza kupatia ulimwengu ili waweze kutembea ndani.
Amen.
Na ile tumaini anasema hivi mstari wake wa 12. Mstari wake wa 12 inasema hivi: nanyi mutaniita na mutakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza ninyi.
Amen.
Ina maana tumaini ambayo Mungu anapatia watu kwa wakati huu wa mwisho ni confiance ya kusema wanaume na wanawake wakati watatoka na kusema wanaenda muomba, yeye Mungu atakuwa tayari kuwasikiliza.
Amen.
Amen.
Na wakati anawasikiliza anawapa jibu la ombi.
Amen.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Ni kusema ni violation tu, ni shetani ndio mwenyewe anapotosha watoto ya Mungu basi yue kenye wanapaswa kufanya.
Amen.
Lakini kama mtoto ya Mungu, kama kanisa lingelitambua wakati yake ya dakika yenyewe wako wanaombea ndani, usingelichezea ndani.
Amen.
Maana ni wakati yenye Mungu alipana tumaini kwa ajili ya ulimwengu. Ni wakati yenye Mungu anawapa waabudu, waamini tumaini ya haki, na ile tumaini anawapa assurance, ana asire, anawapa confiance ya kwamba wakati senye watatoka na kwenda kumuomba atawasikiliza yeye.
Amen.
Ina maana wakati yangu ya kuombea ndani, wakati yako ya kuabudia ndani ndugu, wakati yako ya kuabudia ndani dada, ni yenye Mungu alikupatia tumaini.
Oui.
Wakati sasa yenye tuko na Wakristo wengi benye ni waabudu, benye ni waimbaji, benye ni waombaji na habana hata na matumaini na Mungu.
Amen.
Wakati Mungu yeye mwenyewe kwanza alitufanya mwakati yenyewe ametuwekea tumaini, ndio sie tuonekane na tuwe waabudu Wakati yenye tumewekewa tumaini, wakati yenye tumepewa confiance ya kwamba bila dute, bila mashaka, wakati mtatoka na munaenda kuniomba mie Mungu nitawasikiliza.
Oui. Amen.
Amen.
Wakati yenye Mungu anatia assurance, confiance ndani ya ulimwengu kwa ajili ya wanaume na wanawake wanayomuomba na awasikilize, ndio wakati sasa wanaume na wanawake wanakuwa wavivu.
Amen.
Wanakuwa wavivu. Kama tunayo mambo mengi ambayo umekwamia mpaka ni uvivu wa watu kutofanya bidii ya kuomba.
Amen.
Anasema hivi ndani ya shairi lake la 13, na ile njoo somo yetu sasa. Nani mtanitafuta na kuniona wakati mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Amen.
Hii ni hivi asema Bwana, mutatoka, mutanitafuta, na wakati mtakaponitafuta kwa kunitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana.
Amen.
Ina maana mwanaume, mwanamke mwenyewe uko na ile assurance ya kumtafuta Mungu kwa leo, mwakati yenyewe tumepewa tumaini, mwakati yenyewe Mungu anatuasire, anahakikisha ya kwamba sisi watu watatoka kwa kumtafuta katika moyo wao wote, ataonekana. Ina maana kwa leo ni waabudu wenyewe wangepasha kutafuta Mungu na bamuone unagaubaga.
Amen.
Maana ile ndio promesse, ile ndio ahadi kwa wakati huu. Mutatoka na wakati mnaenda mtafuta kwa moyo wenu wote, sherti mie Mungu nitaonekana. Anaasire nitaonekana. Ina maana sasa kama leo tunaweza kuwa waabudu wenye tunaabudu Mungu mwenye hatuone kazi zake, tunaabudu Mungu mwenye hatuone nguvu zake, tunaabudu Mungu mwenye hatuone kazi zake za uwezo. Ina maana ni sisi tumezembea kumtafuta namna inavyotakiwa. Lakini kwa wakati huu Mungu alisha kutuahidi tayari ya kwamba sisi tunatoka na kumtafuta kwa moyo wetu wote, ataonekana miongoni mwetu.
Amen.
Ina maana kwa leo ni wakati ya waabudu wenyewe tungepasha kuabudu Mungu na kuona kazi zake unagaubaga.
Amen.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Manake hatungelipasha kuwa kanisa ya bafrere na basere ya watu wenye mtu mwenye hana hata alama ya Mungu kwa maisha yake.
Oui.
Kwa leo tulipasha kuwa na bafrere na basere baabudu mwa hii wakati wenyewe wanatembea na Mungu na kila mtu iko na ushuhuda ya kipekee Mungu alishakamuonesha.
Amen.
Amen.
Maana ndio promesse. Sisi mtanitafuta kwa moyo wenu wote nitaonekana.
Amen.
Kama pia fikia pale, ina maana kuna vingine vile tumeweka mbele ya Mungu.
Amen.
Kama pia fikia pale, ina maana kuna vingine vile tumekimbia ndani kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa roho yetu yote, badala ya kuweza kumtafuta Mungu kwa ile nia yote. Anasema hivi, ndugu Moise, tukamatie Kutoka 33.
Kutoka 33.
Shairi lake la 7.
Nasema hivi.
Ndio.
Basi ilikuwa desturi ya Musa kutwaa hema na kuisimamisha nje ya kambi.
Basi ilikuwa desturi ya Musa kutoa hema ya maabudu na kuipeleka nje ya kambi.
Amen.
Ili ilikuwa ni desturi ya Musa. Anakamata ile hema ya maabudu, anatoka nayo distance ya kuachana na mwingine kwenye kunaweza kuwa makelele, maana kwenye kunaweza kuwa mavae vie, anatoka na kwenda nje ya kambi kusudi iwe nini?
Mbali na kambi, akiita hema ya kusanyiko.
Iliitwa hema ya kusanyiko.
Amen.
Amen.
Tusaidie sana. Ile hema ya maabudu, ile hema ya makusanyiko, Musa alikuwa anaikamata anaenda nayo nje ya mji, nje ya kaa, na kisha sasa anaitia kule nje ya kaa. Sasa inaomba sasa mwanaume au mwanamke mwenye ndani yake mungali ile kiu ya kumtafuta Mungu, wewe ulikuwa unatoka mule ndani ya kaa unaifata nje ya kaa.
Amen.
Kwenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Kwenda kumtafuta Mungu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Ndio maana Mungu anapatikana na watu wenyewe wanamtafuta. Mungu anaonekanaka kwa watu ambao wanamtafuta kwa moyo safi. Mnajua kuna vitu vitatu vyenye Mungu aliweza kufanya. Kitu cha kwanza, Mungu alimtafuta mtu. Kitu cha pili, Mungu alijitokeza miongoni mwao watu wenye wako wanazungumza juu yake. Kitu cha tatu, leo Mungu anapatikana nao ambao wamemtafuta sasa.
Amen.
Ni kusema yeye ya kwanza alitafuta mtu na akafungua njia ya mtu kumkaribia. Ya tatu, kama mungelitembea ndani ya njia muko nazungumuza juu yake, au muko ndani ya nyumba muko nazungumuza juu yake, kama milango hata imefungwa, angetokea tu mkibambazi na anajikuta katikati ya watu.
Amen.
Lakini sasa kwa leo, baada ya yeye kufungua njia ya watu ili waweze kumkaribia, maana yeye kumaliza kufanya upatanisho na watu, anabakia kimya, anapenda sasa angalie banaume na wanawake benye bako naweza kutoka ndani ya byabo bamutafute yeye.
Amen.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Hey, ni kusema kila mtu frere sœur uko na kaa yako. Hapa niko na kaa yangu, frere uko na kaa yako, sere uko na kaa yako, au tuite makambi.
Amen.
Kisha ni wajibu ya kila mtu kujua kutoka ndani ya kambi yako fast kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Zile manyumba zetu ni makambi, zile makazi zetu ni makambi, vile vitanda vyetu ni makambi. Frere, kama unashindwa kutoka ndani ya kitanda yako kwa ajili ya kumtafuta Mungu, usiwaze diakri atakuja na kunyangula mwele kitanda mpaka ukie umtafute uso wa Bwana.
Amen.
Ni wewe ndio mwenyewe uwe na zile nguvu za kutoka mwele kambi yako ya kitanda, unafata hema ya kusanyiko.
Amen.
Ni mie ndio mwenyewe naomba nikuwe na nguvu ya kutoka ndani ya ile kambi yangu ambayo ni nyumba yangu, niende kwa haraka kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Ile njoo Musa aliweza kufanya. Jumule ndani ya kambi mlikuwa activite mingi. Mlikuwa wewe wangekuwa wako wanacheza, mlikuwa wewe wangekuwa wako wanafanya kazi zao za kilimo, mngekuwa wewe walikuwa wako wanafanya mabiashara yao. Kisha inaomba sasa ile hema ya kusanyiko anaipeleka nje ya mji, nje ya kambi. Kisha kila mwanaume na mwanamke mwenye angali ndani ile kiu na njaa ya kutafuta uso wa Bwana, ni yeye mwenye angelitoka ndani ya kila activite yote. Ina maana wa biashara angeacha biashara anaenda kuhema ya kusanyiko. Mlimaji angeacha shamba yake anaenda kule kushamba ya kusanyiko. Kila mtu yote ndio mwenye angelijikunguta kujitoa mubyote vyenye uko ndani na kuiendea hema ya kusanyiko.
Amen.
Ndio maana unapoacha jambo likufunge wewe, unapoacha jambo likufunge, ni wewe unajifanya mzembe ndani ya hii safari.
Amen.
Lakini Mungu alishakafanya tumaini ya salama. Neno linasema si tumaini ya ubaya, hapana, sema ya salama.
Amen.
Kutupatia sisi tumaini ya siku za mwisho. Anapana assurance ile tumaini, tutamuomba na atatusikiliza. Tumaini ya assurance sinye tutamutafuta kule kwa kumtafuta kwa moyo wetu wote ataonekana.
Amen.
Ni kazi yangu mie kutoka mkaa yangu Kile kinye kinakufunga, kile kinye kinakuzuia ni wewe kutoka ndani na kujua kumtafuta kwa moyo wako wote, na yeye ataonekana.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunasema Mungu alifungua njia ya mtu kumkaribia. Mungu alijipatanisha na mtu ili awe mmoja na mtu.
Amen.
Lakini tunasema mkatika wokovu alitembea katika hatua tatu. Ya kwanza tunasema mwenyewe alimtafuta mtu na kumfungulia njia ya kumkaribia. Ya pili alijitokeza kwa watu hao wawili au watatu wenyewe wangelikuwa wanazungumza juu yake.
Mm.
Ya tatu anabakia kimya, anataka sasa aone bidii ya mtu.
Oui.
Amen.
Ndio maana frere sœur, ukataka fanyika Mkristo mwenye hautakuwa na bidii ndani yako ya kutafuta uso wa Bwana, utajikuta pamoja na kuzani wewe unamjua Mungu, utajikuta ulishakuwa zaidi ya mpagani.
Amen. Amen.
Amen.
Kweli.
Baada ya Mungu kukufungulia njia, anapenda aone jitihada zako.
C'est ça.
Ndio maana kama inaweza kuwa ni wakati ya furaha kwa mtu, mutafute Bwana Mungu wako, maana ndiye Mungu wa uzima wako.
Amen.
Mutafute kwa nguvu zako zote.
Amen.
Kama inaweza kuwa ni ndani ya mateso, ile ndio inakuwa kichekesho kwa Wakristo wa siku ya leo. Fred, kama kuko kipindi kenye kingelimsogesha mtu karibu na Mungu, inakuwa ni wakati ya shida.
Oui.
Maana tunajua Mungu wetu ndiye msaada wakati wa karibu ndani ya shida zote.
Amen.
Amen.
Tofauti na wakati sasa sije shida inakuwa ndio mtu unaona anaenda mbali na Mungu sasa.
Oh là là.
Bale masujaa walitutangulia ndani ya wokovu. Ayo tusome mtu mmoja hapa.
Mm.
Bien, tukamate Mwanzo kitabu chake cha 32. Bien-aimé, wewe tutayarishie kitabu cha Hosea sura 2 shairi lake la 4. Na mimi naenda kusoma Mwanzo 32 na shairi lake la 24. Utatutayarishia Hosea kitabu cha sura yake ya 12 shairi lake la 4. Naye Yakobo aliachwa peke yake, mtu akashindana naye hata mapambazuko.
Amen.
Na wakati alipoona ya kama hakumshinda, akagusa uvugu wa paji lake.
Mm.
Mfugu wa paja ya Yakobo ulishitushwa wakati aliposhindana naye. Naye alisema, uniache kwenda, ni mapambazuko. Akasema, sitakuacha kwenda ila umenibariki.
Amen. Amen.
Akamwambia, jina lako nani? Naye alisema, Yakobo. Akasema, jina lako halitaitwa tena Yakobo, lakini Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, nawe unashinda.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Huyu ni Yakobo mwenyewe wakati alikuwa yuko natoka kwa baba Mungu wake mwenyewe anaitwa Labani, na anarudi kwa nchi ya baba yake.
Oui.
Na kurudi kwa nchi ya baba yake, katikati yake yeye na Esau ndugu yake palikuwa ugomvi.
C'est ça.
Unaona kwamba mwenyewe alikuwa anapasha kukamata urithi ya uzaliwa wa kwanza alikuwa ni Esau. Sasa kupitia njaa akauzisha urithi kwa ajili ya chakula.
Amen.
Na baada ya kuipana, maandiko yanatuambia Alitafuta tena ile haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa nguvu na ikashindikana tena kuipata.
Amen.
Sasa Yakobo wakati alirudia akajua ya kwamba ile probleme iko pale katikati yake yeye na ndugu yake Esau. Sasa maandiko yanatuambia ya kwamba akatuma wabibi yake. Esau anamwambia hata hawa wanakuya, lakini ningali nakutaka wewe tu.
Oui.
Anatuma kondoo zake zimwombee huruma, anasema "Ah, hata na hizi zinakuya, ningali nakutaka wewe tu." Anatuma tena ng'ombe, anasema "Ah, hata hivi nao vinakuya, wewe tu ningali nakutaka kenye ulifanyaka, paka nikuone na macho. Sasa Yakobo akishaangalia kila kitu kyake kyote kinashindwa kufanya intervention ya upatanisho yake na Esau, akaingia sasa mkukaza moyo wake kutafuta uso wa Bwana.
Oui.
Amen.
Akaanja kulia, iko mkukata tamaa, maanake anaangalia kwamba Esau, juu Esau alikuwa anamuindaka amuone amuue, ndio ilikuwa objectif ya Esau. Maanake alikuwa anajua kama Yakobo nikamuona na kumuua, ndio haki yangu ya uzaliwa wa kwanza inanirudilia tena.
Ya.
Sasa mule mwenyewe alikuwa anajua kama hapa inamalizika, ndugu yangu akaniona, manake ni katikati ya uzima na mauti. Sasa iko mwa ile kukata tamaa ya maisha, manake iko mwa ile shida kabisa, misha kubakia pale yeye mwenyewe mule tu mwenyewe. Sasa akapata visite ya malaika.
Amen.
Kuna mateso yenyewe inaweza kujitokeza ndani ya maisha ya mtu, inakia kutafuta uombe mule mkuomba katika moyo wako wote,
Amen.
Amen.
usogelee Mungu kwa nguvu zako zote.
Amen.
Na mule mkatika kumsogelea ile mateso itafanyiwa mlango, na kwa njia ya ile mateso munatokea tena zengine baraka zenye wewe utashindwa hata kueleza.
Amen.
Bako bengi alipita tu mkipindi mwake ya mateso na jinsi aling'ang'ana, anaendelea kuomba Mungu, anaendelea kutafuta uso wa Bwana. Mungu anafanya mlango kwa ajili ya mateso yake, na baada ya mlango baraka zinapata nyuma.
Amen.
Amen.
Oui.
Bale bako bengi ndani ya hii ujumbe na bakaonekana na batu na batu wakashuhudia.
C'est ça.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Sasa Yakobo akang'ang'ana na ule mtu, akang'ang'ana na ule mtu, akang'ang'ana na ule mtu. Ule mtu anamwambia, angalia sasa kumepambazuka. Ina maana ndani ya usiku yote alikuwa tuiko pale mumapriere yake, anatafuta uso wa Bwana mpaka ule mtu anakuja anapambana na ule mtu, na ule mtu anaweza kumwambia a sasa imekuwa mapambazuko, sitaki nionekane na watu, acha sasa niache kuondoka.
Oui.
Mwenzake anamwambia a siwezi kukuacha kama hauyanibariki.
Amen.
Amen.
Ule naye anamwambia sasa, jina lako kwanza we nani? Anamwambia jina langu ni Yakobo. Anamwambia okay, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
Amen.
Amen.
Unajua nabii anatafsiri jina ya maana ya Yakobo, maana yake mdanganyifu.
Oui.
Alikuwa mdanganyifu. Sasa ikomba atoshewe ndani ya jina, atoshewe mu maisha ya udanganyifu na apewe jina ya kumbadilisha kutoka ndani ya udanganyifu na kumfanya mtu mwenye haki mbele ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Anamwambia acha niende, anamwambia "Ah, sitakuacha kwenda." Lakini maandiko yanatuambia mpaka ule mtu alipomubariki na kumubadilishia jina.
Amen.
Na Yakobo kwa sababu alikuwa ametembelewa na malaika wa Bwana, alitoka pale na akaonekana mbele ya Esau, hakupakuwa tena shida yoyote.
Amen.
Kweli.
Maana Mungu anasema kama tukimwamini sawasawa na neno lake, hata anapatanisha mtu na adui zake.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Iandikwa hapa kuna kitu kimoja kenye inasema kwa sababu umeshindana na Mungu na watu. Hiyo ndio nataka penda tugusie kidogo, kwa sababu Kuna kitu kenye maandiko inaweza kusema mena kuko fasi nyingine kwenye tupatia mwangaza. Hakuna mtu wa mwili na nyama mwenye anaweza kushindana na Mungu.
Kweli.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu inasema maana Yakobo ameshindana na Mungu na watu. Yakobo hawezi kushindana na Mungu. Tusome ile nafasi, bien aimé, 12:4.
Hosea 12 mstari wa 4.
Ndio.
Nasema hivi. Ndiyo, alikuwa na uwezo juu ya malaika na alishinda, akalia akamsihi, akimkuta kwa Beteli akasemezana nasi pale.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ule mwenye Yakobo alikutananaka naye hakuwa Mungu, alikuwa ni malaika.
Amen.
Sasa ule ndio mwenye analeta tafsiri mzuri yenye naeleweka, maana Yakobo alishindana njo na malaika.
Amen.
Na ule malaika kamusihi, achana basi, niachilie niende zangu. Lakini ndani ya kitabu cha Mwanzo wanasema alishindana na Mungu, lakini ule akaleta mwangaza akasema hapana, alishindana njo na malaika.
Amen.
Kwa sababu hakuna mtu wa mwili na damu unaweza kushindana na Mungu. Wewe sawa naye. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mwenye unaweza kuko fasi kwenye unazungumza juu ya uungu wa Yesu Kristo, unaleta hii andiko, unasema no, ona Mungu alishindanaka na Yakobo, Yakobo alishindanaka na Mungu. Bo, kama unaileta kwenye kuko mtu mwenye anajua maandiko, atashindwa kukuelewa. Maana Mungu, mtu hawezi kushindana na Mungu.
Amen.
Na Mungu na mtu tena hawezi kushindana hata na malaika, maana malaika ni kiumbe cha nguvu kuliko mwanadamu.
Amen.
Ila sasa kama Mungu amependa tu kukuonesha neema, ndio anafanyaka vitu kama vile vionekane.
Kweli.
Ya. Sasa huyu malaika akambariki Yakobo na akaweza kumbadilishia jina. Nafasi nyingine wanasema na huyu malaika alikuwa ametumwa na Mungu. Na ile fasi ilikuwa inaitwa Bethel, na unaweza kukutana nafasi kwenye Yakobo anasema akaita nafasi ile Bethel, maana pale akaona uso wa Bwana na uzima wake ukaponyeshwa pale.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ule Mungu aliyetembea na watakatifu na anatembea na watakatifu mpaka sasa. Kijana hitaji kwako dada, kijana hitaji kwako ndugu, ujue tu kumtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote, ataonekana na atakutendea kwa wema. Aliyebadilisha maisha ya Yakobo atabadilisha maisha yako na watu wakakushangaa.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunakamata kitabu ya Torati, Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30, shairi lake la 19 mpaka 20.
30 shairi la 9 mpaka
La 19 mpaka na la 20.
Okay. Ninaita mbingu na nchi zishuhudie juu yenu leo, kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti.
Anasema nimeita mbingu ziwe ushuhuda leo katikati yetu pamoja na Mungu, kwa sababu hapa sahihi inawekwa baraka na laana mbele ya mtu.
Amen.
Nikusema leo kenye Mungu anafanya, anampatia mtu kuchagua.
Amen.
Hivi ndugu, mbele yako kuko chaguo, sere mbele yako kuko chaguo. Ni wajibu ya kila mtu kuchagua.
Amen.
Twende bien aimé.
Baraka na laana.
Ndio.
Kwa hivi chagua uzima upate kuishi wewe na uzao wako, kupenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na Kuambatana naye, maana yeye.
Simama kidogo, bien-aimé.
Amen.
Ni kusema Mungu anaweka mbele ya mtu uzima na anaweka mbele ya mtu laana, kisha nakupatia choix, wewe ndio mwenyewe uchague.
Amen.
Sasa neno linatuonyesha ya kwamba kama unaweza penda uzima na ule uzima uambatane hata na kizazi chako, ni weye kutia uamuzi kumchagua Mungu.
Amen.
Amen.
Na kule kumchagua Mungu haiko kwa mdomo, haiko kwa akili. Aseme ni kule kumchagua ni kumupenda kwa roho yako yote.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio uzima ile.
Oui.
Unamchagua Mungu kisha unampenda kwa roho yako yote.
Amen.
Oui.
Ina maana kama huyampenda Mungu kwa roho yako yote, uko na kinyuta wekaka mbele ya Mungu.
Amen.
Uko na kenye kitakuwa kia kwanza mu maisha yako badala ya Mungu.
Amen.
Kama hautampenda Mungu kwa roho yako yote, kila kitu kitakuwa kifungo kwako. Kila kitu kitakuwa barrière kwako. Utakuwa na mascandales, utakuwa na vizuizo mingi vyenye havitakuruhusu kutafuta uso wa Bwana. Lakini kama utampenda kwa roho yako yote, ile ndio naletaka sabotage.
Amen.
Nasema hiki hakitaacha ni tukanishe neno, hiki hakitanizuiza nisifanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu unajaa ndani yako,
Amen. Oui. Amen.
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 na ile ndio siri ya kupata uzima, na ile ndio siri ya kuleta hata na baraka kwa ukoo ya kizazi yetu.
C'est ça.
Eske tuko pamoja?
Amen.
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 Ni kusema se tunaenda kukuwa na responsabilité ya familia, tuko na uwezo ya kuwaharibishia maisha sie, kwa sababu tunaweza kufanya leo binyao batalipa kesho.
C'est ça.
Oui.
Frère, vile vinakuwaka,
Oui.
Amen.
vile vinakuwaka. Uangalie yake maisha ya mtu baba mwenye alipenda kuharibisha watoto ya batu,
C'est ça.
umone yake naye kwa musika yake
Amen.
banakuwaka moya kwa kumi mwenye banaweza pata wenye bataolewa.
Oui.
Donc senye uko na responsabilité ya batoto, kichwa ya familia au familia yako, mwakati weye unaishi uko na ile neema ya kuwachagulia baraka au laana.
C'est ça.
Ni ça dépend gisi utatembea. Ina maana baada ya kusema umejua Mungu, unapenda Mungu, kisha unafanyia aventure ndani ya neno la Mungu.
Vraiment.
Manake kujanjia yako wewe na wenyewe watatoka ndani yako. Akose mtokee mwenye atakuwa na neema ajifunze kumwogopa Mungu.
Amen.
Amen.
Ndio anatoka chini ya ile bala.
Oui. Ça c'est amen.
Kulikuwa mkizazi ya Yakobo mulikuwa Rubeni. Rubeni ndio mwenye alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Lakini wakati Yakobo alikia kugawanya droit d'aînesse, sawa sawa jinsi yeye alifanyiaka Yakobo, naye mwake mkatokea mtu mwenye naye akapoteza tu droit d'aînesse,
Oui.
akafanya makosa, akavutwa mwa ile nafasi, mkaweka mwingine mtu kuendelea mpaka mkizazi yake, amkutoka mtu mwenye alikuwa anashindwa mbele ya Mungu.
Vraiment.
Eske tuko pamoja?
Amen.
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 Ndio maana unapotafuta kufanya maisha ya utakatifu, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kuchunga maneno ya Mungu ndani ya maisha yako, ina maana unaleta kwanza baraka kwako wewe mwenyewe na unaleta neema ya kuleta baraka hata kwa kizazi chako.
Amen.
Na wanaweza shindwa kuamini hii ujumbe, lakini kama wewe ulichunga hata maneno ya Mungu ukakuwa mubarikiwa, bana, zile baraka zinaweza enda nabo tu mwa ile maisha yao machafu.
Oui.
Amen.
Mungu alipobariki Taifa lake Israeli, bale benye balibarikiwa mule ndani ya kiuno cha Abrahamu kwa mwili. Hapa nazungumzia kwa mwili, mpaka leo mu mataifa yote hakuwezi kuwa mwenye atakuwa tajiri kushinda jifu. Wende uulize mzuri, alibabarikia tu kwa mwili kupitia tu baba yao Abrahamu. Bale bajifu ni batajiri bakubwa tu mpaka leo kudunia.
Oui, Wayahudi.
Uliza wasomi hau, manake kama mudunia yote kama mwanasoma na mwenye anaitwa jife hawezi kamata nafasi ya kwanza kwa masomo mwangushi.
C'est ça.
Ina maana bako na akili yao ya kipekee.
Oui. Amen.
Or benye bako hapo leo habajui hata zile njia za Mungu wa Abrahamu, lakini kwa sababu walibarikiwa mangali mukiuno ya Abrahamu, mukule kupengema pengema kwabo tu, ile baraka inabafata tu ya baba yao inabafata.
Oui. Amen.
Mungu atusaidie sana. Ina maana unapochunga maneno ya Mungu ndugu, unapochunga maneno ya Mungu dada, kwanza unaleta baraka kwa maisha yako we mwenyewe na kubale benye batakuya kupitia nyuma ya mgongo yako.
Amen.
Twende bien-aimé.
Kupenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kuambatana naye, maana yeye ni uzima wako na wingi wa siku zako.
Mungu atusaidie sana kupenda Bwana Mungu wako, kutii.
Amen.
Maana kupenda Mungu ni kutii maneno yake.
Ndiyo.
Frere sere, usiwazake uko na upendo juu ya Mungu wakati ndani yako hamuna utiifu juu ya maneno ya Mungu. Kama mwanaume au mwanamke unaweza kusema namupenda Mungu au namupendaka Mungu. Alama wazi ni utiifu wako kwa maneno ya Mungu.
Amen.
Maana leo ndani ya ulimwengu ya Ukristo unakutana mtu ni kapiringa malaya mwenye mchuruzi wa mwili, lakini kukinywa yake mashukurani hivi. Namshukuru Mungu, nampendaka Mungu, mie Mungu ananisaidiaka, Mungu ananibarikiaka. Na sasa angalia kenye iko.
Amen.
Unakutana mulevi wa kupindukia, mwizi wa kupindukia, naye maneno ya mingi ya mashukurani, Mungu ananipendaka, vraiment Mungu ananijua, Mungu enda kutana sasa mwenyewe anasema Mungu anamjua, Mungu anamjibiaka, Mungu anasikiaka maombi yake na vingine iko nafanya.
Vraiment.
Inaweza wezekana asikiliwe, huenda kazaliwa na mwenyewe alikuwa anaogopaka Mungu.
C'est ça.
Amen. Juu bale benye banatokea muukoo ya watu baliogopa Mungu, mkatika kuharibika kwao kuna baraka za Mungu zinaweza endana nao. Banatembea mubaraka za wazazi.
Amen.
Sisi tuko pamoja.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Lakini ile yenyewe anasema kupenda Mungu. Kupenda Mungu yenyewe frere sere ni kutii neno lake.
Amen.
Anasema kama unapenda uzima na maisha yako yapate kuongezeka, ni kuambatana na Mungu.
Amen. Amen.
Maana uzima, maisha marefu iko kwa mikono ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Ingekuwa kwa mikono ya bakumu ya bafumu, kama nyuma ya bule bubuhima bunyumba wa bazimu wa bizimu, kama hakuwako makaburi.
Oui.
Tunaona pitaka kule kwetu kukamulima kule, wanasema kule ni kwa mukumu, ni kwa mfumu. Na mkaenda hapo na kuna kwa tunaenda tafuta tafuta kuni kule, mwenda kutana kwa makaburi.
C'est ça.
Na kisha mama unaogopa sasa, makaburi kwa mfumu. Basi mnaweza mambo siku hizi kuna anafuga vizimu. Kumbe hata hapana.
Oui.
Hakuna kuna kitu.
C'est ça.
Maogopesho tu ya bure.
Lakini bangekuwa na maisha marefu au uzima au kumwongezea mtu, na wenyewe wasingelikufa. Me bafumu ngapi walishakufa?
Vraiment.
Na vile vizimu vinyi walifuga nao vinabakia vinazurura zurura kubajukuu, vinasumbua sumbua vipate mwingine wa kuvifuga juu vilishindwa kufuga mwenye alikuwa na vishimamia.
Amen.
Amen.
Me siri ya maisha marefu iko kumikono ya Mungu.
Amen.
Kweli.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumpenda Mungu, kuambatana naye, maana kwake ni uzima na maisha marefu.
Amen.
Kama unataka penda siku nyingi se, siku nyingi frère, jua kumpenda Mungu, kutii maneno yake, kuambatana naye.
Amen.
Mambo matatu: kumpenda Mungu, kutii maneno yake, kuambatana naye. Mule ndio muko siri ya maisha ya heri na maisha ya baraka
Amen.
Amen.
na maisha marefu.
Amen.
Hii kitu nasemaka hii kuamina, kwa sababu mimi najioniaka kwa niliona beni niliacha muulimwengu, bengi wao walishaka kufa.
C'est ça.
Na ukihesabia na utaenda kutana benye uliachaka muulimwengu, bengi wao walishakufa.
Amen. Amen.
Na mwenye anaweza kuwa ngali yao sasa ni mzee sana kukushinda. Bien-aimé, tukamatie Mambo ya Siku ya Kwanza. Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake ya pili na tutakamata shairi lake la 10.
Mambo ya Siku ya Kwanza sura pili shairi la 10.
Ndiyo.
Inasema hivi. Kushi akazaa Nimrodi. Kitabu cha Mambo ndiyo.
Ni pale, bien-aimé.
Mambo ya Siku ya Kwanza shairi la pili.
Sura ya pili shairi la 10.
Oh, sura ya pili shairi la 10 nasema hivi. Na Ramu alizaa Aminadabu. Na Aminadabu alizaa Nasoni.
Acha pale, nakuwa nafasi nyingine.
Oh.
Ngoja nisome hapa. Nasoma ndani ya kitabu cha Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake ya 4 shairi lake la 9. Tunaenda kuongea mtu mwenye anaitwa Yabesi.
Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, naye mama yake aliita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
Basi Yabesi mnamna ya kuzaliwa kwake, alizaliwaka mkipindi kenye famili ilikuwa ndani ya tatizo na kazaliwa ndani ya huzuni sana.
Amen.
Na mule katika kuzaliwa kwake akazaliwa mkipindi kenye ikamubidi aonekane kuwa mzarauliwa mbele ya ndugu zake mkatika kukomaa kwake. Lakini namuna alivyoambatana na Mungu na kutafuta uso wa Bwana ndani ya maisha yake, Mungu akamwinua na kumfanya awe na heshima kuliko ndugu zake.
Amen. Amen.
Eske tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Ndio maana pale unasikia ushairi yake ile yenyewe tulianzia kwa anasema, na Yabesi akakuwa na heshima kuliko ndugu zake.
Amen.
Kuna heshima zenyewe haziwezi haribishiwa na watu,
C'est ça.
zile zimetoka mu éternité.
Amen.
Amen.
Kweli.
Tuko pamoja?
Amen.
Ukajifanyia heshima Au unapewa heshima na watu, saa yote zile zile unapewa na watu, watu wanaweza kuziharibisha, watu wanaweza kuzitoa. Mwenyewe ukajipatia heshima, saa yote unaweza kufanya kenye hakitaambatana na ile heshima yenyewe unajizania, na wakati yote wewe mwenyewe unaiharibisha. Lakini kama ni yenyewe ilitoka kumbingu, Mungu anaianza na taratibu za kufanana na ile heshima. Sasa Yabesi alizaliwa na wengine bandugu, lakini kwa ajili ya yeye kumtafuta Mungu, kumpenda Mungu, kuheshimu maneno ya Mungu ndani ya maisha yake, Mungu akamupa heshima kuliko ndugu zake. Haizuru mama yake alimzaa kipindi cha matatizo, akazaliwa ndani ya huzuni, na akiwa mtu wa huzuni ndani ya maisha, lakini Mungu alimtukuza Yabesi.
Amen.
Twende bien amen.
Naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, Ee, kama ungenibariki kweli kweli na kuongeza mipaka yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda mimi na mabaya, maumivu yasinipate.
Ndiyo.
Na Mungu alimupa yale aliyoomba.
Yabesi akatafuta Mungu, akatafuta uso wa Bwana na akaanza kutamka maneno yanayofaa. Frère, kama tunauliza hapa, mwenye anaweza pendwa, anaweza penda apatwe na ubaya ni nani? Au maisha yako tu ikwake ya matatizo ya mabaya kila siku ni nani? Haiko. Donc mwasili ya mwanadamu tunaogopa mabaya, lakini sasa njia yenye tungeliogopa ndani mabaya ndio yenye hatuingilie ndani. Lakini Yabesi akwenda kutafuta usalama, maisha mazuri ya maisha bila matatizo kwa wafumu. Hapana, alijua kwenye inapashwa kupatikana ni presence ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Usitafute kujiongeza ongeza
Kweli.
munjia haramu, munjia zisizofaa. Hapana, anamwambia Mungu, kama utaongeza upana wangu, unaongeza mipaka yangu. Maanake ile kuongeza mipaka ni kama vile unaomba heritage, ekonomi, uwe na vitu. Maanake Mungu akuongeze katika vitu, Mungu akuongeze katika akili, Mungu akuongeze katika uwezo. Ile yote Mungu anaifanya kama unakuwa mwanaume, mwanamke mwenye kujua kumpenda Mungu, kutii maneno yake, kuambatana naye. Kyote kenye utasema mbele ya Mungu, Mungu anatimizaka.
Amen.
Yabesi anasema ongeza mipaka yangu, nataka salama na sitaki ubaya wowote unipate.
Amen.
Na neno la Mungu linatuambia Mungu akamupa jibu ya maombi yake.
Amen.
Sasa Yabesi ni kwa wakati ule, mie na wewe ni wakati hasa ya tumaini yenye confiance, tumaini kwa ajili ya wakati wa mwisho. Mutaniomba nitawasikia, wakati mutanitafuta, kule kunitafuta kwa moyo wenu wote mutaniona.
Amen.
Frère, kama uko na kaombi kenye unaombaka hakayatimilikaka, ongeza nguvu.
Amen.
Ni wakati ya tumaini ni wakati Mungu amekupa tumaini asikie kenye uko naomba.
Amen.
Huenda hauyaona hata nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Ni wakati yenye Mungu amekupatia assurance. Ongeza nguvu, mkono ya Mungu utaiona ndani ya maisha yako.
Amen.
Mazuri iko kwa Mungu, lakini uvivu, uzembe ndio inatuima tusiweze kurithi baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Frère, kama leo unaanza kutana mtu ulimwengu ya Ukristo Asingelikuwa mwanaume au mwanamke mwenye kumwamini Mungu, tuishi maisha ya parazaa, maisha ya mashaka, maisha ya kutokujiamini. Singelipasha kuwa ile maisha ilipatwa na wana wa Israeli, maana ya wakiambiwa kama utamwacha Mungu, kama utashindwa kushikilia maneno ya Mungu, kama utapoteza kutii maneno ya Mungu ndani ya maisha, hii ndio itakuwa maisha yako. Ndio unakuwa kutokuamini maisha, haujue manake bunakucha kwa neema, bunaingia kwa neema, unakula kwa neema, mtu yote mwenyewe unaona nakuwa maogopesho kwako. Frere. Ndio kuna wakati leo unatazamaka kwanza mulimwengu ya Ukristo wa leo, mimi nashangaa mtu kukuwa maogopesho. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale ambao wanamuogopa, wale ambao wanamupenda, wale ambao wanamuheshimu, wala watakatifu wake, maisha yao inakaa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Na mule mu mikono ya Mungu shetani hawezi kufika pale. Watakatifu ndio wanaangukaka, wanajitupa mikono ya shetani. Lakini kusema shetani afike pale kukutoa, a a a. Me mtu ndio unachoka kwa mikono ya Mungu, wewe unaenda kujitupa mikono ya shetani, kwi kisha nakuchezesha, kisha naweza taka.
Amen.
Sawa, bien tukamate kitabu cha Torati. Kumbukumbu la Torati 28, shairi lake la 63 tutafika 67.
Kumbukumbu la Torati 28 shairi la 65.
Mhm.
Nasema hivi: Hata wapa mmoja wao ya nyama ya wana wake ambao atakula, kwani Kumbukumbu la Torati 28 shairi la 55.
Uko wapi frere? 63.
63 nasema hivi: Na itakuwa kama Bwana alivyowafurahia ninyi kwa kuwatendea ninyi mema na kuwazidisha ninyi, hivi Bwana atawafurahia ninyi kwa kuwapoteza ninyi na kuwaangamiza ninyi, nanyi mtanyakuliwa katika nchi pahali unapoingia ili urithi.
Manake iko nasema sawasawa jinsi Mungu alionaka viko vema na akaangalia vinapendeza kuwaokoa ninyi.
Amen.
Sasa kama mutajisahau tu, munashindwa kumupenda yeye, munashindwa kutii maneno yake, munaenda kinyume na sheria zake, na mule ilimfurahishaka, ilimpendezaka, awakomboe nyinyi, awaokoe tena, vitamupendezaka tu kuwapoteza.
Amen.
Manake Mungu anaweza kufurahia kuokoa mtu, tena anaweza kufurahia tena kupotea kwa mtu. Kama Mungu frere, kama uko confiance ke Mungu alikuokoaka, manake uko convaincu, uko na uhakika ke natembea mwokovu wa Mungu. Mungu aliniokoaka, alinitoa mahali akanileta mahali. Kama una uhakika wa ile jambo, kama unajua ni kweli ulikombolewaka, chunga wokovu wako katika utaratibu.
Amen.
Maana wakati Mungu alikutoa kwenye wewe unajua, Mungu alionaka ni vema na ni kwa makusudi yake akakuchagua, Na ni upendo wake kwako kukuchagua akulete ndani ya hii message.
Amen.
Frère, kuna madhehebu zenye watoto ya Mungu walitoka amo kwa mtazamo wa nje na mivuto yake iko nguvu kutokukubali ya kwamba ni kweli Mungu hawezi kuwa ndani. Frère, ujiulize mtu bakutoshe mu Témoins de Jéhovah, taratibu za kweli, bakutoshe mu Baadventiste, bakutoshe mu Bakatolike, mu Baprotestant. Sasa basepake njo usiseme banayua kuomba sana.
Amen.
Bakutoshe mu Uislamu. Frère, unavala kanzu ya mweupe kabisa na kashapo pale, unatembea, kila mtu anakuangalia sema ule ni Muislamu, musulman. Frère, omwe hata mtu mwenye Mungu basi alikuta hata mu ulimwengu. Frère, kamba ya kidini ni ya nguvu sana.
Amen.
Ndio maana kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya manabii, kwa njia ya mitume, kiambaza kabambe walikuwa nakutana nacho kia vita ilikuwa ni wanadini na watesi wa mitume zaidi sana ilikuwa ni wanadini, kwa sababu kile kinaonekana kwa macho ya mtu anapenda kisomo kyake kinaonekana ni kia mzuri, kinamuonekana kuonekana kinaenda mnjia za Mwenyezi Mungu, kisha wewe ukimwambia iko machafuko na anapotea. Ni nguvu.
Amen.
Amen.
Ni nguvu.
Kweli.
Kuna watu walitoka kule badala ya kupigana na ujumbe, banatukana, banasema nini, banaweza sema mpaka Mungu anamtoa kule ki
Amen.
Ndio maana kujikuta ndani ya ujumbe, frère, hiyo ni upendo wa Mungu kwetu.
Amen.
Na sasa hivi ilimpendezaka na kwa upendo wake mkuu ikampendeza atuokoe kutosha ndani ya kila njia yote ambayo watoto wake walikuwa wamepotelea ndani, anatuleta ndani ya neno. Tembea ndani ya neno na kwa utulivu na heshima, ukijua wokovu wako ni wa bei ya thamani.
Amen.
Lakini kama haiko vile, unakia kuchezea tu kange humu, unakia kuchezea mulumbe humu, unakia kufanyia maanasa zako humu. Mungu anasema namuna inampendeza kuokoa mtu, anaweza tena kukupoteza tu na kwa upendo.
Amen.
Manake anakutoa ndani ya wokovu au ndani ya neno, na hata sikia na huzunika. Manake na moyo wake na iko tu na furaha. Sagisto alikuletaka ndani ya ujumbe na iko na furaha.
Amen.
Ndio unasema na wale watu wanasema, namuna nilivyofurahia kuwaokoa nyinyi, ninaweza tena kuwa na furaha kwa kuwapoteza tena. Twende bien aimé.
Na Bwana atakusambaza katikati ya mataifa yote toka mwisho mmoja wa dunia hata mwisho mwingine wa dunia, na pale utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe, miti na mawe.
Ndio.
Wala hutapata raha yeyote katika mataifa haya, wala hutakuwa na pumziko kwa wayo wa miungu yako, lakini Bwana atakupa moyo wa kutetemeka pale na macho ya kuzimia na roho ya kulegea. Na uzima wako utakuwa na shaka mbele yako, na utaogopa usiku na mchana, wala hutaamini maisha yako.
Ndio.
Tuendelee.
Mnasikia pale anasema ndabatoa mahali hapa na kuwatupa ndani ya wa mataifa, na kule ndani ya wa mataifa Hamutakuwa na neema tena ya kumwabudu Mungu wa kweli. Kule mtakuwa mtajikuta ndani ya wale batu wenyewe habana Mungu wa kweli, miungu yabo miti, miungu yabo mawe, na kisha kule munaenda kupoteza sasa uhakika wa maisha yenu. Eske tuko pamoja?
Amen.
Ndio maana ukakutana mtu unakuwa na maogopesho juu ya maisha yako, haujiamini tena ndani ya maisha, uko na oga, kunakuwa kuko kitu kenye akiendeki.
Amen.
Donc awa badala ya kutoka ndani ya nchi ya ahadi banatupwa mule ndani ya wamataifa, se banatupwa mule ndani ya wamataifa, ina maana mkono ya Mungu imewaondokea, macho ya Mungu haibatazame tena. Sasa kule wakati bako kule, kwa sababu hawana tena confiance, mulinzi haiko, inaomba sasa banaanza kuogopa watu, maisha ya mashaka ya kutokujiamini. Twende baba.
Asubuhi utasema laiti ingekuwa magharibi, na magharibi utasema laiti ingekuwa asubuhi.
Ah, donc ile maisha inafikia wakati ya kufika senye unaona unakucha, unasema ai, umekucha kweli. Sasa utaingia saa gani? Omata ungekuwa usiku basi. Tena sinye kunakuwa usiku, uti ai, usiku kunakuwa kweli. Ai, eske huu usiku utakucha saa gani basi? Omata ingekuwa asubuhi. Manake ikakuwa asubuhi hauna ndani salamu, na ikakuwa usiku hauna tena ndani salamu. Manake maisha inakuwa ya wasiwasi. Manake ni asubuhi maisha ya mashaka, ni usiku maisha ya mashaka. Na kuna watu wengi wanasema ni Wakristo na maisha kama yale ndani ya Ukristiano. Manake akatembea mchana anaamini balozi biko watamuloga. Tena na usiku akilala, ai, kunakuwa usiku balozi wataniloga. Sasa unakosa kama saa ya wapi ndio anapenda aishi yenyewe balozi hawezi hapata kuweka. Ni maisha ya mashaka. Sasa ile walikuwa nasema itapatwa na wana wa Israel baada ya kutoka mipaka ya neno, baada ya kuvunja maneno ya Mungu, ile ndio itakuwa maisha. Ndio maana uliyeokoka, uliyepata neema, unajikuta ndani ya ujumbe, frère, maisha ya mashaka haiko.
Amen.
Uliyepata neema ukaitwa na Mungu ndani ya hii wokovu, senye unaenda nje ya wokovu, frère, ni haya na aibu na maisha ya mashaka unaenda kukuta huko.
Amen.
Kwa sababu ya oga wa moyo wako utakaoogopa, na kwa sababu ya maneno macho yako yatakayoona, na Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikwambia. Hutaona tena, na pale mutajizuiza kwa adui zenu kuwa watumwa na vijakazi, na hakuna mtu ambaye atawanunua ninyi.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua zamani pale Kiwanja niko nishapima ona kumaisha mapita kipindi mwa cha maisha fulani. Donc ikishakuwa asubuhi asubuhi bale bakutafuta kazi ya présent balikuwa nakiaka kushimama kwa mabarabara kubwa kukuko maropwe, maana kwenye batu tu banapitaka pitaka watu wakwenda mashamba. Na kwa bana hapa kuna pitaka watu mingi, na zaidi sana watu walikuwa wanakuwa pale kuropwe ya Kiwanja, na mingi walikuwa wanaenda kuwa pale pale hivi ku mashambre ya Katata na Grefamu. Juu watu walikuwa wanashuka ile barabara yote, kisha watu wanatembea kwenda Mulala, wengine huku pale walikuwa wanakuwaka pale. Ndio, na wengine kwa mabarabara tu kama kwa na hapa watu wanapitaka. Kisha analamuka na mpanga yake na kabidoka mai na jembe kumkono. Anakia anasimama pale.
Basi senye wewe unakuya uko na kafranga kwa kulipia preza, unamwambia mbondo huko hapa, anasema ndio, ni unatafuta mwenyewe atanipa kazi. Hey, unaweza kazi? Aseme ah, mimi ni mchapa kazi kweli. Okay. Basi mnazungumza mnazungumza, mnapitana naye. Ah, mwingine anakuwa anakutana mwingine wake naye anapitana naye, mwingine anakuwa anapitana, donc vile vile tu itaenda kuwa karibu masaa 2 hivi bale bote donc benye balitafuta wafanyakazi na benye balijiweka juu bapate kazi, nyi wote muisha kupatana patana, munaendana. Sasa hapa wanasema na hii kazi ya utumwa utaenda itafuta, wala unakosa na wakukununua.
Amen.
Manake inamaanisha unakosa wakukupa kazi.
Amen.
Una nguvu za kufanya kazi me unakia kujiprésenter kwenye bafanya kazi banatafutiwaka, banabeba wengine wote, banabeba wengine wote, wewe unabakia pale debout debout. Kisha inakuwa saa 3, inakuwa saa 4, mimi sikupata kazi, unarudia na jembe yako kibega kule.
Amen.
Sasa kama ulikuwa umejivunia kama nikapata kazi ndio napata mfungo ya bijumba au mfungo ya mihogo, basi si umepiga swati.
Amen.
Ndio maana iko hatari sana frère, kama uko convaincu kabisa, uko na ile uhakika, nilipendwa na Mungu, niliitwa na Mungu, cha damani kwangu na kwako ni kuheshimu maneno ya Mungu ndani ya maisha yetu.
Amen.
Lakini umbali ya pale, kama tunaenda nchi ya maneno ya Mungu na uko munaziri, ulipendwa, ulichaguliwaka, unaleta balaa kwa maisha yako.
Amen.
Tunamalizia hapa kwa hii andiko, Mambo ya Siku ya Kwanza 28 shairi lake la 9, nasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nawe Solomona mwana wangu, ujue Mungu wa baba yako na umutumikie kwa moyo mkamilifu na nia ya kukubali, kwa kuwa Bwana anatafuta mioyo yote na anatambua mawazo yote ya mafikiri.
Amen.
Kama ukimutafuta atapatikana nawe, lakini kama ukimwacha atakutupa milele.
Amen. Amen.
Napenda nirejee hii andiko. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, amejua amemtumikia Mungu kwa moyo safi, amemtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, amemtumikia Mungu kwa kuheshimu maneno ya Mungu ndani ya maisha yake, akijua anafika mwisho ya maisha yake naanza kukaribia, anaanza kumupa mtoto yake richesse au économie. Bafrères na basœurs, économie au urizi au uriti haiko tu nyumba, mashamba, pesa. Urithi yenyiko yulu ya uriti yote ni kama ulimtayarisha mtoto kujua maneno ya Mungu.
Amen.
Hii njo kitu kabambi mtumishi wa Mungu aliachia Solomona, anamwambia ujue, jua Mungu wa mie baba yako.
Amen. Amen.
Kuko tatizo kabambi, kuko tatizo kabambi ya mtoto kuzaliwa mfamie ya Kikristo na kisha mtoto anakaza moyo wake kutafuta maisha ya upagani.
Amen.
Mtoto anakaza moyo wake kubebana na njia za wapagani, ile anajiua yeye mwenyewe.
Amen.
Ataendelea, lakini atavuna ni zaruba juu anaandika mumai.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hapa akaanza kumwambia Solomona, nawe Solomona mwana wangu, ujue Mungu ya baba yako na umutumikie kwa moyo mkamilifu. Kama watoto wetu wanaangalia namna tunajitabisha kumtumikia Mungu na wanatafuta zile njia na wanatafuta Mungu tuliyemtumikia, ilikuwa ni njia ya baraka yao.
Amen.
Aseme umutumikie kwa moyo mkamilifu na nia ya kukubali, manake uko tayari kabisa kumtumikia, kwa kuwa Bwana anatafuta mioyo yote Na anatambua mawazo yote ya mafikiri. Kama ukimutafuta atapatikana nawe. Maanake kama unamutafuta kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu, ni sharti atapatikana.
Amen.
Lakini kama ukimwacha atakutupa milele.
Amen.
Maanake anamuonesha Mungu ndio heritage yetu, Mungu ndio utajiri yetu, kenye unaenda kuwa ni Mungu. Mungu ndio mwenye, usisahau, umutambue mu maisha yako yote, ambatana naye, na yeye anajua mawazo ya mioyo ya watu.
Amen.
Kama ukimutafuta kwa moyo wako mkamilifu, sherti atapatikana kwako.
Amen.
Lakini ukadanganyika tu kumwacha, yeye atakutupa milele.
Amen.
Ndio maana usifanyie mchezo ndani ya message, usifanyie message michezo ndani ya neema, ndani ya ujumbe. Ujumbe inatapikanaka, mafrere sœur. Ujumbe inatapikanaka. Kuna watu wenyewe walicheza mwa hii ujumbe katika roho, kuna watu wenyewe waliomba sana, kuna watu wenyewe walihubiri sana, na walipofanya aventure ndani ya ujumbe iliwatapika na kurudia wakashindwa. Ile ndio yenye nabii anasema unaweza kucheza na ukafikia kuvuka mstari wa neema.
Amen.
Ukishavuka ile mstari ya neema kwako inaisha. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Basi Mungu awabariki na abariki neno lake mjina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Naacha nafasi kwa ndugu aliyeanzisha mkutano.